Kwa hiyo habari hii ina vurugu hii, watu hawajui vyeo vyao na nafasi zao. Leo unaweza ukamkuta mtu ndio yuko anaposema ami, yeye yuko nambari 4 huko, kuna mtoto tupo ami anajifanya yeye nani, ana nguvu kumpita mtoto wa yule marehemu. Yeye ndio anakuwa na sauti kujifanya baba. Sasa wewe ni walii, lakini walii uko nambari ya mwisho. Au kaka wa marehemu, unaweza kukuta kaka wa marehemu tupo Yani mtu kama hivyo, kuna kaka yake, kuna na mtoto wake, basi unakuta huyu kaka anajipa nguvu kupita yule mtoto. Tutafahamiana? Yaani kwa mfano, tuchukulie mfano, amekufa mtu kamwacha mwanawe wa kiume, lakini kamwacha na nani? Na kaka yake. Basi huyu kaka huyu wa marehemu msiba atauchukua yeye, kwa sababu ajifanyia ndo mwenye kauli. Wewe huna kauli wewe. Kauli ni kwa nani? Ni kwa mtoto, ndiyo asaba mwenye nguvu namba moja kuliko wewe. Wewe unatakiwa tu huyu umpe tu mawazo, fikra, basi kama ndo unauomba muombe tu, msiba muuchukue, sio tunakuwa na mimi ndo baba mpaka jamii. Wewe nani wewe? Si mimi ndo kaka. Mtoto ana nafasi kubwa zaidi kwa nani? Kwa mzazi wake. Wewe baba ukishazaa nguvu unazo, lakini asije akazaa wa kiume huyu mwanao. Ama akiwa mwanao hajazaa mtoto gani wa kiume, ana wanawake watupu, wewe utakuwa na nguvu kwa sababu wewe ndio asaba tupo. Lakini akiwepo mwanamme huyu mmoja, wewe kaka, sijui wewe ami, wewe wewe unatakiwa tu utoe tu maelekezo na ushauri kama vile mtu mzima, kwa kuwa ni mtu mzima, lakini wewe si mwenye nguvu ya jambo hilo. Lakini leo manguvu watu wanayachukua wakajibebesha manguvu hata waliokuwa hawanayo. Naam, anasema walikulli wahidin, kila mmoja, minkum, miongoni mwenu, ja'alna lahu asaba, tumemjaalia kuwa na asaba, yarithuna, ambao wanarithi, mimma taraka alwalidani, katika kile kilichoachwa na wazazi wawili, wal aqrabuna, na jamaa wa karibu, min mirathi, katika mirathi. Walladhina aqadtum, na wale ambao mlifungamana nao mkataba, mao pamoja nao, imana wa viapo, almuakkad, ambao umesisitizwa, ala alhilfi, juu ya kiapo, wanasra, mkapanga kwa ajili ya kuteteana, faatuhum nasibahum, wapeni fungu zao, min almirathi, za mirathi. Inna Allaha kana, hakika Allah amekuwa, ala kulli shay'in shahida, juu ya kila kitu ni shahidi. Wa min dhalika, na katika hayo, shahadatuhu, ni ile ushahidi wake, ala aimanikum, alivyoshuhudia yamini zenu, wa uhudikum, na ahadi zenu, hadhihi, hizi mlizowekeana. Watawaruthi bilhalfi, na huku kurithiana kwa sababu ya udugu huwa kuapishana, huku kana fi sadr islam, ilikuwa ni mwanzo tu Islam. Thumma nusikha, kisha hukumu hii imenasikhiwa, hakuna tena kurithishana kwa udugu wa Kiislam. Sasa hivi unarithishana kwa udugu wa nasab, si kwa udugu ule wa kwamba Muislamu mwenzangu na mrithi, lakini mwanzo walikuwa wakirithishana. Walikulli wahidi minkum, kila mmoja katika nyinyi, ja'alna lahu asabatan, tumemwekea asaba, yarithuna, wa kumrithi, mimma taraka, kurithi kile kilichoachwa, alwalidaini, na wazazi wawili, wal aqrabin, na jamaa wa karibu, min mirathi, katika mirathi. Walladhina aqadtum, na wale mliofungana nao mkataba, maahu, pamoja nao, alaimana, wa viapo vya yamini, almuakkada, ambao vimesisitizwa vikatiliwa mkazo, ala alhilfi, juu ya kiapo kabisa, wanasra, na kuna kunusuriana, kusaidiana, kwamba waliapishana kwamba bwana wewe ni ndugu yangu, nikifa mimi utaarisi mambo yangu, ndo halfi. Wanasr, na kunusuriana ni kusaidiana. Faatuhum nasiba, wapeni hawa na fungu lao mliokubaliana, min almirathi, katika mirathi. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, hakika Allah juu ya kila kitu ni shahidi. Wa min dhalika, na katika hayo, shahadatuhu, ni ile ushahidi wake, ala aimanikum, juu ya yamini zenu, wa uhudikum, na ahadi zenu, hadhihi, hizi. Watawaruthu, na kurithiana, bilkhilfi, kwa kuwapishana, Kana fi sadri islam, hii ilikuwa ni mwanzo mwanzo wa Uislamu. Thumma nusikha, kisha ikafutwa hukumu hii, haipo tena. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, saatu rahmatullah, aya zinaonyesha upana wa rehma za Allah biibadi, kwa waja wake. Fahuwa subhanahu, yeye aliyetakasika, yuhibbu tauba, Allah anapenda sana kutubia watu, minhu, miongoni mwao, wa takhfifi anhum, na kuwafanyia takhfifu wao. Wa amma ahlu shahwati, ama watu wa matamanio, fa innama wao yuriduna, wanapenda bihim, kwao, dhalala, wanapenda upotovu, anil huda, kutoka kwenye uongofu. Saatu rahmatullahi inaonyesha uwasaa, upana wa rehma za Allah biibadi, kwa waja wake. Fahuwa subhanahu, yeye aliyetakasika, yuhibbu tauba, anapenda kutubia watu min miongoni mwao, wa takhfifi anhum, na kuwafanyia takhfifu. Wa amma ahlu shahawati, ama watu wa matamanio, fa innama, si vinginevyo, yuriduna bihim, wao wanataka dhalala, wanataka upotovu, minal huda, kupotoka katika uongofu. Pili, hafadhat sharia, imekuja kuhifadhi sheria ya Kiislamu, hukuka nas, imekuja kuhifadhi haki za watu. Ndiyo maana faharamat al-i'tida, sheria ikaharamisha kufanyiana uadui, ala al-anfusi, kuifanyia uadui nafsi yenyewe, ndio akasema msijiue nafsi zenu. Wal amwala, pia akaharamisha kuzifanyia uadui mali, wal aradhi, na heshima. Waratabati, na ikapanga a'dhama al-uquba, adhabu kubwa sana, ala dhalika, juu ya hayo atakayevunja hizo haki. Hafadhat shari'atu, imehifadhi sheria yetu, hukuka nasi, haki za watu. Faharamat al-i'tida, ikaharamisha kufanya uadui, ala al-anfusi, kuifanyia uadui nafsi, wal amwali, na mali, wal aradhi, na heshima. Waratabat, na ikapanga a'dhama al-uquba, adhabu kubwa sana, ala dhalika, juu ya yule atakaye kwenda kinyume na sheria hiyo. Tatu, al-ibtiadi an kabairi dhunubi, kule kujieka mbali na dhambi kubwa kubwa, sababu ni sababu lidukhuli janna, itakayompelekea mtu kuingia peponi, Allah tujalie. Wa maghfiratun lisaghairi, na pia ni sababu ya kupata msamaha wa yale makosa madogo madogo. Al-ibtiadu an kabairi dhunubi, kujiteka mbali na dhambi kubwa, sababu ni sababu lidukhuli janna, ya kuingia peponi, wa maghfiratin lisaghairi, na kusamehewa yale madogo madogo. Mwisho kabisa, aridha bima qasama Allah, kuridhika na kile alichokigawa Allah. Ndio alisema msitamani yale aliyowafadhalisha wengine kwa wengine. Kuridhika na kile alichokigawa Allah. Wa tarki tal'i, na mtu atakiwa aache kutizama na kutolea macho, lima fi yadi nasi, kwa yale yaliyoko mikononi kwa watu wengine, usitolee macho. Kitu hichi ukikifanya ukajiweka mbali na hayo, ukaridhika na na Allah, yujannibu almar'u, litamuepusha mtu alhasadi, na kufanya husda, wasakhti, na kukasirika, ala qadari llahi ta'ala, kukasirikia qadari za Allah, kwa sababu ukianza kutolea macho utakasirika kwamba kwa nini huyu apewe mimi nisipewe, utakasirikia ile qadari ya Allah aliyoipanga. Kwa hiyo ridha bima qasama Allahu, kuridhika na kile alichokugawia Allah, wa tarki tal'i, na kuacha kutolea macho, lima fi yadi nasi, yale yaliyoko kwenye mikono ya watu au kwenye milki za watu. Jambo hilo yujannibu almar'a, linamuepusha mtu alhasada, na kuingia kwenye husda, wasakhti ala qadari llahi ta'ala, na pia linamuepusha kukasirikia qadari, maamuzi ya Allah aliyoamua. Wallahu a'lam. Inshallah tuwekeni hapo, kama kuna swali tuulize.
Mimi swali
Naam,
kwa mfano, kafa mtu kaacha baba, kaka na binti. Kafa mtu kaacha mtoto wa kiume na binti na baba.
sijafahamu bado.
Kafa
Kafa mtu,
kaacha binti,
kaacha mtoto wa kike.
akaacha na mtoto wa kiume, akaacha na baba.
Aha, naam.
Hapa asaba tutawafanya nani?
Asaba ni mtoto, ni watoto hapo. Baba sio asaba.
Watoto wote wawili.
Yule atakuwa asaba, wasaba kuna asabatu ma'al ghairi na kuna asaba bil ghairi. Huyu mtoto wa kike atapata wasaba kwa sababu ya yule kaka yake, wanashirikiana, anamvuta, wanakuwa ni maasaba. Wasaba uko wa aina mbili, kuna asabatun binafsi tatu, kuna asaba binafsi, asaba yeye mwenyewe kama yeye, ndio mtoto wa kiume yeye mwenyewe ni asaba. Lakini kuna asaba bil ghairi, kuna asaba mtu anaupata kwa sababu ya mwingine, ndio huyu mwanabinti ana na kaka yake, tupo wakiwa wawili mwanamke na mwanamme, basi na yeye yule mwanamke anakuwa asaba, na ndio pale urithi yeye haingii, hana fungu, inakuwa lidhakari mithlu hadhi unthayaini. Kwa nini lidhakari? Kwa sababu yeye si ashabu furudhi tena, anakuwa akapata wasaba kwa sababu ya huyu kaka yake, kampa wasaba. Baba anakuwa ashabu furudhi tu, ile ile moja yake ya sita tupo, zilizobaki hawa ndo wanagawana lidhakari mithlu hadhi unthayaini. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.